Mwaka 2016 nilikuwa form 4. So unajua ukishakuwa mkubwa pale kidogo unakuwa una wale mdogo wako, labda mdogo wangu alikuwa form 2, anaitwa Canisius. Mdogo wangu shule shule. So huwa akija kujiandaa asubuhi anakujaga pale unajisevia sevia vitu, mafuta, maperfume na kila kitu. So akaniambia, "Ah, bro," naniona napata deodorant chini yako hapa. "Bro, hii inasababisha cancer." Unajua kwenye vitu ambavyo ukisikia juu juu tu unaona make sense. Sikutaka kumzingatia sana lakini nilimuelewa. So tangu siku hiyo nikaanza kuwa hesitate kutumia deodorant. Okay. Kwenye deodorant kuna kitu kinaitwa titanium dioxide au trioxide. Okay, zipo kwenye vitu vingi sana ambavyo tunavitumia. Ni number one cause of cancer, inasababisha hormone imbalances, mvuruguko wa hormone. Hivi hii titanium dioxide ipo kwenye vitu ambavyo vinasababisha vina mabadiliko ya rangi rangi, unakuta labda vyakula vyenye rangi, sijui sehemu nyingi nyingi. Nitakutajia baadhi ya vitu ambavyo vipo, alafu uone wewe jinsi inavyokuwa. Okay, kwenye rangi, okay, ipo kwenye sunscreen ambayo unatumia titanium dioxide ipo, kwenye zile hand washer ipo, hizi sanitizers hii dioxide ipo, kwenye chewing gum hizi Big G ambazo unakula ipo, kwenye bleaching soap, okay, ipo, kwenye dawa za meno ambazo unatumia za fluoride, kwenye madawa ambayo unakunywa, hizi rangi za vyakula, kuna vyakula ambazo zinatia rangi ndo vinakuwa vina meremeta and stuff, okay, yani same same, okay. Hizi skin product zipo hii titanium dioxide. Hebu angalia nani yako, hebu angalia skin product yako ambayo unatumia, kuna kitu na kimeandikwa titanium dioxide au trioxide. Guys, this thing is bad, yani ni mbaya. Ukiachana hizi dye, ukiachana na, I mean, tunasema nini, oh, sodium benzoate, ukiachana na sodium mwenyewe, hichi kitu hichi kinaitwa titanium dioxide kipo sehemu vitu vingi sana kwenye mazingira yetu ya nyumbani, vingi sana. So unatakiwa ukiepuke kama unataka kupungua. Unatakiwa kuepuke kwa mtu kama mtu mgonjwa wa kansa. Ukiepuke kama unataka kujiepusha na kansa, unatakiwa uepuke kama hautaki, unataka kuzaa upate uzazi. Mama wanapikia Teflon, yani yale masufuria yenye rangi mazuri. Auliza, mbona nimevuruga hormone? Kwa nini hedhi zangu iko hivi? Kwa nini na kitu fulani? Like kama nimelogwa, kwa nini mirija yangu uzazi imeziba? Ni kwa sababu ya vitu kama hivi. Yani usasa umetuchukua sana. Ukimwambia mtu apikie chungu, apikie zake maboga, hataki. Yeye anataka achukue zake noodles, kaframpeni kake kwenye rangi rangi, akatie mafuta ya seed oils tena, ale ashibe, aseme nimekula health, nimekula balanced diet, kwa sababu ameweka mboga majani juu, nyama mbili. We need to change, guys. Afya yako ni jukumu lako.